E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Tuko hapa na mwanadada Hamisa. Hamisa bwana, kuna maneno mengi sana yanazungumziwa juu yake. Hamisa, kuna vitu vingi sana ambavyo vinazungumziwa juu yake. Hasa kuhusiana na matukio ambayo yanakuwa yanafanyika ya Zari Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz, basi Hamisa anakuwa anahusishwa sana. Diamond Platnumz akifanya kitu fulani, basi Hamisa atatajwa. Diamond Platnumz akionana na watoto wake, Hamisa atatajwa, Dylan atatajwa na vitu kama hivyo. Kwa anakuwa anahusishwa sana kwenye vitu ambavyo vinaendelea, japo yeye anakuwa kwa namna moja au nyingine hahusiki na vile vitu. Sasa kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story kuna jumbe hapa ambazo anakuwa anaziandika. Kuna jumbe hapa ambazo anakuwa anaziandika na mimi nikasema si mbaya, wacha niwe na kusogezea mwana Together ili tuziangalie hizi jumbe kwa sababu ni kama zina relate na kitu ambacho kwa sasa hivi kinaendelea baina yake pamoja na hizi issue ambazo Diamond Platnumz anakuwa anazifanya, au sio? Mtoto wake kuonekana kama anatengwa, mtoto wake kama anakataliwa, pendwi na ukoo, anaambiwa mara ukoo umejaa na vitu kama hivyo. Kwa Hamisa of course kama binadamu anakuwa anaumia, na ndio maana pia anakuwa hizi jumbe ukiziangalia kabisa unaona kama zina relate na kile kinachoendelea. Kuna huu ujumbe wake ambao wa kwanza kabisa ameweza kuandika, anasema kwamba hauwezi ukapingana, hauwezi ukapigana, hauwezi tuseme ya ukapigana na kudra, au hii ni tunasema ni kama Kiarabu fulani hivi, lakini nimeenda kuangalia hii ni QADR, sijui ndo kudra lakini au kudri, lakini nimeenda kuangalia kwenye tafasiri nimeambiwa ni kama fate, au hatima yako, huwezi au destiny, huwezi ukapigana na hatima yako, huwezi ukapingana, mtu hawezi kukinga au kuziba au kufanya namna yoyote ile kukwepesha hatima yako. So anasema huwezi ukapigana na hatima yako. Anasema kama kitu kimeandikwa kwa ajili yako basi kitakuwa cha kwako tu. If something is written for you it will be yours. Kama kitu kimeandikwa kwa ajili yako basi kitakuwa cha kwako tu. Nothing can stop that. Hakuna chochote kitakachozuia hicho. Live your life at peace, kwamba ishi maisha yako kwa amani. Don't fill your heart with worry, kwamba and anxiety, kwamba usijaze moyo wako wasiwasi, usijaze moyo wako mashaka, usijaze moyo wako chuki, shida na nini, wasiwasi wa aina yoyote ile. Anasema kwamba kama kitu kimeandikwa kwa ajili yako kitakuwa ni chako tu. Naona bwana. Sasa ukiangalia huu ujumbe huu, na hapa anaendelea kwa kusema kwamba yupo mkubwa wa wakubwa ambaye kaandika hatima yako, basi muamini yeye. Yupo mkubwa wa wakubwa ambaye kaandika hatima yako, basi muamini yeye. Na huu ujumbe ukiuangalia, ndio maana nikasema kwamba kuna jumbe ambazo Hamisa anakuwa anaziandika, unaona kabisa kwamba ina relate na kile ambacho kinaendelea, watu kumsema sema na nini na vitu kama hivyo. So kama hapa anasema kwamba anaamini kama kitu kimeandikwa kwa ajili yake kitakuwa chake tu. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kazuia hilo. Watu wanasema kwamba ndio maana hata yeye mwenyewe pia kuna ujumbe ambao aliweza kuandika, ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Dylan, kipindi anamfanyia ile birthday party, aliweza kuandika kwamba time will tell, alafu akafunga comment kwa sababu alijua kabisa hapa waja watakuja na kuanza kumshambulia, lakini aliandika tu kwamba time will tell. It means kwamba time will tell, au muda utaongea, ni kwamba kama wao familia ya Diamond Platnumz inaamini kwamba yule mtoto sio wa kwao, inaamini kwamba yule mtoto sio wa Diamond Platnumz, basi muda utaongea. Ipo siku muda utaongea. Ipo siku ukweli wote utajulikana. Ndo hii pia ambayo ameweza kuiandika hapa kwamba kama Diamond Platnumz ni baba wa Dylan, basi hiyo hakuna mtu ambaye ataibadilisha. Itakuwa hivyo tu, ni swala la muda tu, lakini ipo siku mambo yote yatakuwa sawa. Ndio maana anaandika kwamba kama kitu kimeandikwa kwa ajili yako kitakuwa cha kwako tu, hakuna chochote ambacho kinaweza kikastopisha hicho. So ishi maisha yako kwa amani kabisa na usijaze moyo wako wasiwasi na mashaka, kwa sababu yupo mkubwa wa ukubwa ambaye ameandika hatima yako. Naona bwana. So anasema trust him, mwamini yeye na kila kitu kitakuwa sawa kabisa. Naona bwana, huo ni ujumbe ambao Hamisa Mobetto ameweza kuandika na mimi nikasema si mbaya, hebu acha nikusogezee mwana together. Lakini pia amekuja na kuandika ujumbe mwingine, anasema kwamba and your Lord is going to give you and you will be satisfied, kwamba na Mungu wako ataenda kukupatia wewe na utatosheka. Naona bwana, na atakachokupatia. So maana yake kama kuna kitu ambacho unapungukiwa katika maisha yako, basi Hamisa anakwambia Mungu wako ataenda kukupatia kila ambacho kinapungua katika maisha yako na utaenda kutosheka. You will be satisfied. Naona bwana. So yeah, ni jumbe mbili ambazo kaweza kuziandika na mimi nikasema si mbaya, wacha nikusogezea mwana together. Hamisa Mobetto kutokana na hiki ambacho kinaendelea, kutokana na kesi ambazo zipo, Hamisa kafanya hiki, Hamisa kafanya kile, Hamisa nini na nini nini. Kwao ni shida kwa kweli. Naona bwana. So ndio hivyo, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.